Jana nimehamia Kawe, saizi kwa bei ni mbali, kwa hiyo Kawe kuna mtaa Ukwamani pale nimehamia. Yaani na siku ya kwanza ya pili wamenianua godoro. Yaani hiyo ndio introduction nahisi. Naogopa mwizi anaiba godoro. Kuna vitu vya kuiba vidogo vidogo, yeye amechukua godoro zima. Na kuna watu hawajamuona. Kwa hiyo leo nilikuwa nimeenda polisi kusema, polisi wakasema nimechelewa kutoa taarifa na mimi wakanimind tena. Ina maana nimejibia sasa. Ukiacha Kawe na Gongo la Mboto, mimi natokea Mbeya. Mimi ni Mnyakyusa. Wanyakyusa tuko fun sana kwenye misiba. Yaani ukienda kwenye msiba wa Wanyakyusa, kama uko serious au hauko serious unaweza ukacheka. Hivi ushawahi kwenda kwenye msiba unakuta mtu amezimia alafu anabeua. Yaani mtu amezimia, ukifika muda wa kula anazinduka, anakula alafu anazimia tena. Mtu anazimia, simu inaita, anaicheki. Akiona kijumbe anazima hivi. Na Wanyakyusa ni watu ambao wanalia huku wanaelezea, wanaweza kuwa wanalia kama wanafanya discussion. Yaani wanapasiana hivi. Wao wanakuwa na mama mmoja hivi. Kwa mfano mtaani kwetu kuna mama Tuntufi. Huyo ndo akiwepo kwenye msiba anajuaga tu ndo soloist kwenye msiba. Anaanzisha tu ka story kamoja. Anamzungumzia marehemu baba anaitwa Atupele. Unasikia tu Atupele, Atupele baba. Nakumbuka utukuta Iyunga baba. Ulitusalimia ukatupa lift. Nilikuwa na mama Mwakisujeje. Anaitikia waliyemtaji huyo. Ni kweli. Ni kweli, ni kweli. Nakumbuka nilikaa siti ya mbele. Akaniambia mama funga mkanda. Nikasema mambo ya wazungu nangamanya. Nakumbuka nilikuwa na mama Paleta. Mama Paleta yuko hapa anakulilia na anadakia. Ajoba! Msinikumbushe. Na Wanyakyusa wanaweza wakalia huku wanasoma risala. Mnyakyusa anaweza akalia, wa mama sana sana. Anaweza akawa anasoma huku anaeleza kuanzia umezaliwa, umeenda wapi, umeenda. Marehemu anaitwa Atupele kwa tufani. Unasikia Atupele, Atupele. Ulizaliwa mwaka 1995 baba. Ulisoma Atupele, ulipofika darasa la 7 ukajiunga na makundi mabaya ukaanza kuvuta bangi baba. Ulivuta bangi kwa kuwa bangi zilikupenda, haukuwa kichaa. Ulipo graduate darasa la 7 ukapata division 0 Atupele. Baba yako mzee Mwakasigiongo akasema nikuache, nikasema mma, uchungu wa mwana na ujua mama. Nikahonga honga gereji nikakupeleka Iyunga kwa mzee Kipepe karibu na kwa shilingi baba. Umefanya kazi ya gereji wiki ya kwanza ya pili ukaiba injini ya watu baba. Walikupeleka polisi Atupele, nilikuwa sina hela za kukutoa polisi, tukauza ng'ombe Atupele. Baba yako mzee Mwakasikujoga akasema nikupeleke kanisani, nikakupeleka Nzovwe TG kwa mchungaji Dickson Mwanyambo. Umesali baba, umesali wiki ya pili ya tatu, ukapita na sadaka za kwaya. Kwa hiyo unakaa unacheki marehemu, unajua kumbe alikuwa mwizi eh? Kwa hiyo kuna ile msibani watu wanalia wanamsifia marehemu, leo ukisikia hivyo uweze ukaanza. Na mimi form 4 nilifeli, kusema kweli, nilifeli form 4. Nilisoma shule moja inaitwa Mabonde Mbeya. Nilisoma shule. Sisemi kwamba nililogwa au kwamba life ilikuwa ni ngumu nikafeli, ni akili tu rahisi sikuwa nazo mwenyewe. Unajua ukifeli form 4 kuna picha fulani unakuwa nayo. Kwanza mimi level nilikuwa nasoma science. Nilikuwa na ndoto ya kuja kuwa daktari. Sasa matokeo ya form 4, nilipomaliza form 4 nikaanza kusoma pre form 5, si sifa. Nashika mabuku ya chemistry yale ma Abbott, Marambati yale. Wanione mtaani sasa. Nasoma pale Iyunga kule, Iyunga Tech. Nasoma pre form 5 PCM na nini. Matokeo yametoka D2. Kwanza nikajua sio yangu. Alafu kabla ya hapo nilipokuwa nimemaliza form 4 nilifungua tuition.
Ilikuwa inaitwa Konkara Tuition for Science Only. Yaani sina shobo na hati, sisi ni kina Newton. Sasa matokeo yalivyotoka siku tukawaambia wanafunzi walikuwa 30 wanafunzi. Siku ile nimetoka station walikuprint mitihani yao. Mathematics, statistical iko hapa mama yangu. Nikakuta watatu. Sasa kama mwalimu wa tuition kafeli, sisi tunaenda wapi sasa? Kwa pale nikawa nimechana mkeka pale. Na wale waliobaki watatu ni watoto wa sister. Yaani walikuwa na show love tuko tutamwacheje damu yetu. Kwa hiyo ile mitihani ikabidi nikaushe. Sasa baada ya kufeli form 4, unajua kinachoumiza sio kufeli form 4, ukifeli kuna hali unakuwa unazoea tu ile, ila mtaani unakuwa kama kiumbe fulani cha ajabu. Una trend. Kama ulikuwa na sifa, una trend. Na ukipata sifuri ndio sana. Alafu Tanzania ndio nchi ambayo ina form 4 failure za aina mbili. Failure number 1 inaitwa at least. At least ni pale mhitimu amepata D moja au D mbili. At least mzazi anaweza kukupeleka Amazon College ukasomea hata mapambo.
TVET, unaenda TVET. Vocational wing.
Na hakuna wanafunzi wa chuo wanaosumbua kama wa certificate hao. Siku ya graduation nikiingia status, amevaa joo, anasema it wasn't easy. Sasa unasomea mapambo. Kuna mtihani mgumu hapo, serious. Kwenye graduation anasema hakika ni Ebeneza. Yaani kwamba hata pepo ya kupuliza maputo leo unataka kufeli sasa. Hiyo ni failure number 1. Failure number 2 inaitwa umelala yo. Hiyo ni sifuri hiyo. Unajua ukipata sifuri, mzazi huwa haongei sana. Unashangaa tu mzee amekuta kistaarabu sebuleni. Na sio kawaida. Anaanza kuambia swali leo tu moja. Ah, kwa hiyo mwenzetu una mpango gani?